Irene,
Dakika moja.
dakika moja.
Pengine tunatamani kufahamu mahusiano yako wewe pamoja na Tessa, labda kidogo uweze kuelezea Watanzania waweze kufahamu.
Taratibu taratibu. Alikuwa ni mama yetu na kiukweli alikuwa karibu na watu wengi sana, alikuwa hachagui. Na mimi nadhani nilibahatika pia kuwa naye karibu kwa kiasi fulani, na
Okay, tuendelee.
ni mtu ambaye kiukweli tulikuwa tunaongea baadhi ya vitu vingi tu. So yeah.
Okay, sawa. Tessa anazungumziwa kwa mambo mengi sana. Ukiwa kama ni mtoto wa kike pia, Tessa ni mwanamama ambaye ameacha legacy. Wewe sasa hivi upo hai, na tunataka kufahamu nini ambacho umekibeba kwenye maisha ya Tessa kipindi ambacho yuko hai kama wewe.
Kitu ambacho nakumbuka ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa sawa na kila mtu, alikuwa na upendo na alikuwa anapenda kumtumikia Mungu. So hivyo ni vitu vikubwa viwili ambavyo watu wanatakiwa wajifunze kupitia.
Okay. Sawa, umezungumzia swala la kumtumikia Mungu pia sasa hivi unashiriki sana kwenye masuala ya kumtumikia Mungu. Pengine kuna mabinti wengi hawaamini kwenye kushiriki vitu viwili kwa wakati mmoja, tasnia pamoja na kumrudia Mungu. Wewe umewezaje lakini pia mfanye aweze kuwa na roho nyepesi kama ya kwako kumtumikia Mungu? Hebu mpe neno.
Tasnia ni kazi ambayo inatufanya tuishi kwa mambo mengine hapa duniani. So haikuzuii wewe kuwa karibu na Mungu. Lakini nachoweza kusema kwamba katika kitu muhimu nimeshawahi kukifanya kwenye maisha yangu, basi ni kuamua kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote.
Oh yeah.
Na nasikia raha, nasikia furaha na sijutii. Na nawashauri watu wote kwamba ukiwa kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana.
Yaani, na ni rahisi kwa sababu wanasema mali na dhahabu ni vya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu ukafanya yale yanayompendeza Mungu, sio tu kwenda kanisani na msikitini, no, na kufanya yale matendo mazuri ya Mungu anayoyapenda, basi hamna kitu ambacho utapungukiwa kwenye maisha yako.
Okay.
So Irene, mimi nataka nikuulize hili katika moja ya watu ambao waliwahi kufanya kazi na mama yetu kipenzi Grace, na wewe pia uliwahi kufanya naye kazi.
Yes.
Ni moment ipi ambayo bado iko kichwani kwako unasema that day ilikuwa siku nzuri sana kwa upande wangu mimi na mama pia?
Nakumbuka alipokufa marehemu Kanumba, tulikutana kama baada ya wiki nadhani. Tulikuwa kanisani tena. Tulikuwa tunashuti movie moja ilikuwa kutoka inaitwa Sister Mary. Tuliongea vitu vingi sana. Na moja ya vitu ambavyo nakumbuka aliwahi kuvisema kwamba hapa duniani tunapita. Kwa hiyo tuhakikishe tunaishi, lakini tunaishi kwa mema, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa hiyo ni kitu ambacho sitakaaga nikisahau, na ndio kitu nakikumbukaga siku zote.
Okay.
Yes.
Sasa umefanya kazi na mama na unajua principle zake, pengine juu ya principle alizokuwa nazo, Irene kabaki na principle gani juu ya kazi yake ya sanaa?
Ni mtu ambaye alikuwa amenyooka. Amenyooka, hapendi kona kona. Yaani ni mtu yule ambaye hawezi, yani kama kuna kitu kimemkwaza au amesikia kitu kibaya, ni anakunyanyulia simu moja kwa moja anakuambia. Hawezi kuzunguka huku wala huku wala huku. Kwa hiyo ni mtu ambaye hivyo hakuwa na unafiki.
Okay.
Pengine na wewe utakuwa kama yeye kwa kufuata principle zake.
Of course mimi niko hivyo, mimi niko straight sana. Yaani mimi ni mtu ambaye nimenyooka.
Yeah.
Ukini nini mimi nakuambia tu, yani sizunguki. Ni mtu ambaye nimenyooka sana.
Okay. Sawa, Irene, ni fahamu wokovu umebadilisha maisha yako kwa nafasi gani kwa hivi sasa?
Kwa asilimia kubwa sana. Yaani mno, kwa sababu kwanza kabla sijawa, sio kama nilikuwa sali, nilikuwa nasali lakini sikuwa ile 100 kwa 100. Lakini nilivyoamua kuwa 100 kwa 100 nimebadilisha vitu vingi sana. Na nimeona vitu vingi sana ni vyepesi ambavyo nilikuwa nahisi ni vigumu. Mfano kuna vitu ambavyo kwenye maisha yangu nilikuwa nahisi siwezi kuvifanya vya maendeleo ambavyo siwezi kuvisema. Lakini baada ya kuwa karibu na Mungu imekuwa ni rahisi kumbe sana kuliko nilivyokuwa nadhani. Kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba kumpenda Mungu na kusema unampenda Mungu sio kwenda kanisani peke yake. Ni kuishi pia yale mapendo ambayo Mungu anataka tuyaishi, kama kuacha pombe, kuishi kwenye utakatifu. Hatuwezi kuwa watakatifu 100%, lakini kuna vitu ambavyo sio lazima kuvifanya, kama pombe sio lazima, haina umuhimu wote.
Okay. Okay.
Na kiukweli kuacha pombe imenisaidia sana, kwa sababu nimesave hela nyingi sana ambazo nilienda kuzipeleka kwenye mambo mengine ambayo yana maana.
Okay.
Lakini pia imenisaidia kuepusha kukaa mbali na watu ambao hawakuwa watu wazuri kwangu.
Okay.
Wameondoka wenyewe. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anakuepushia Watu wabaya wanakaa mbali.
Yeah.
Yaani ni advantage kubwa sana kuwa na Mungu. Yaani siwezi kuelezea. Yaani ni sana.
Pengine marafiki zako utamani labda wapite kwenye njia kama ya kwako, sababu kipindi ambacho unaenda kwenye ma event unazunguka na watu wengi, wale watu utamani kuona wanaongozana na wewe kwenye masuala ya ibada kama hivi.
Natamani sana na ni watu ambao unawaambia sana, hata japokuwa kuna wengine ambao wamekaa mbali na mimi, lakini sichoki kuambia kwa sababu ndo kazi yangu. Mimi napoona mtu anabadilika anakuja kwenye hii njia, mimi nafurahi sana sana kwa sababu ndo furaha yangu, kwa sababu naamini huku kuna kila kitu ambacho nakitaka kwenye haya maisha.
Okay.
Kwa hiyo nimejitahidi sana na ndio maana hata kuna muda nawachukua baadhi ya watu naenda nao kusali mlimani nini. Najitahidi sana kwa kadri ya uwezo wangu na siwezi kuacha kwa sababu nasikia furaha mtu akiwa anamtumikia Mungu, kwa sababu kwa Mungu kuna kila kitu tunachokitaka.
Hatutokuona club tena na sehemu za starehe
Never. Never.
zikitokea endorsement za
Yeah.